Naitwa Joka la Kibembe, naipenda Mastaz TV.
Yes, mtazamaji wa Mastaz TV, habari za kuamka, habari za mchana, habari za jioni. Uko nami Tunza Amos, mtoto wa mzee wa busara. Nyuma ya kamera iko Isaac Kabaisa. Tumeona leo tuje tumtembelee Job Business kwa mara nyingine tena. So tumeamua kuja kuongea naye mawili matatu, atakwenda kuyaongea kwanza mwenyewe kufuatana na ile tutakavyokwenda kuongea. Ili uwe wa kwanza kupata mambo yetu, nitakubidi usubscribe, like na comment kwenye Mastaz TV. So karibu kwenye kipindi chetu ambacho tutakuwa na Job Business. Kama Job Business sio lazima ajitambulishe mwenyewe, maana yeye ni mtu maarufu, gwiji la magwiji, modo mkubwa sana hapa tulipo. Heshima zako mzee.
Salama sana.
Poa poa. Okay, Job Business tumekuja kwa mara nyingine, tumeona tujue Job Business, Job Business modo, Job Business sasa hivi anakuwa na ofisi kama na hii. Tunataka tujue ilikuwaje kuwaje mpaka hiyo ofisi ikaonekana.
Kwanza mimi ni modo ambao najitegemea. Pili, ofisi ipo ni ya kwangu, nimejiajiri mwenyewe na nimeweka hivi kwa ajili ya jamii ambayo inanizunguka kwanza. Tatu, madada ambao wanapenda kushine, kupendeza, wakose washindwe wao sasa, lakini mimi nishamaliza upande wao. Yeah.
Okay. Mawazo ya kuwa na ofisi na kuwa modo ilikuwaje? Maana ulipokuwa hapo nyuma, siku za hapo nyuma, tulikuzoea Job Business ni modo tu, hata akipata hela atanunua nguo nyingine, anapiga nayo picha tunaiona. Lakini sasa hivi tumekuona kwenye kitu kingine kipya. Ili kujaje kujaje?
Bila shaka mastaa ambao wametangulia, utakuta hapa anaimba lakini hapa ni manager wa timu fulani, hapa anaimba lakini amefungua mgawa sehemu fulani, hapa anaimba lakini ana kiwanda cha vizaa sehemu fulani. Ina maana zote ni njia za kutafuta pesa, zote ni njia za kutafuta pesa, na sisi ni wanaume, natakiwa tupambane. Umodo nipo, pesa ipo sawa, na nimejiajiri ndio, na kujiajiri kwangu kunaniingizia kipato, na ndo sababu ya mimi kujiajiri. Yeah.
Okay, umejiajiri ndio, hatujakataa. So kujiajiri kwako ni baada ya wewe kuoa. Hatujui baada ya wewe kuoa majukumu yalikuwa mengi, ndio ukaona ile 200 200 ya kule kwenye kazi ya umodo usho unaimaliza yote kwa kununua sijui sabuni, ili ukaona uwekeze hapa, au ilikuwaje? Mawazo yalitoka kwa bi mkubwa au ilitoka kwa waifu au vipi?
Ni idea ambayo nilikuwa nayo kwanza. Pili, kuoa isikuwe sababu. No, hapana. Na inaweza ikawa sababu pia. Kila kitu kinawezekana kwenye life. Lakini idea nilikuwa nayo na nilikuwa na plani ya kuifanya, na kidogo nilichokipata nikaona inshallah hata tuanzie hapa. Japokuwa ni kidogo na mwanzo ni mgumu, lakini acha tuanzie hapa, tuoneshe kupambana. Unajua biashara huwa vinakuwa ni vigumu au vinakuwa vina shida ukianza na kidogo. Ina maana hapo utapambana ili upate vingi, lakini ukianza na vingi hautakuwa na hisia za kupambana. Yeah.
Okay, vizuri. Ina maana baada ya yote unaona tu uanzishe hiki, baada ya kuwa kwamba unaweza ukawa hapa hapa pakaisha, lakini ukabaki na huku. So ni vizuri sana, big up sana kijana, uliwaza mawazo mazuri. Lakini hivyo hivyo Job Business hapa hapa tulipo, wewe sio modo wa kwanza na hautakuwa wa mwisho, na wewe sio kijana wa kwanza ambao unapata hela na hautakuwa wa mwisho. Kuna vijana wengi wanapata hela na wewe umo katika hao vijana wanaopata hela, lakini tunakuwa na mawazo ya kusema kwamba nikipata 50 nitanunua kiatu cha 40, hii 10,000 nitakunywa maziwa. Na hicho kitu kilikukabili na wewe, sijui ilikuwaje kuwaje mpaka ukasema mimi vya mavazi ya bei ya gharama sijui nini niachane nayo, nifungue hiki kiduka hapa. Na bado tuko sisi ambao tunakabiliwa na hiyo hali, sijui una lipi la kutuambia.
Kwanza mwanaume anatakiwa avae vizuri. Haijalishi iko wapi, ipo kwenye mazingira gani, anapitia changamoto ipi. Kwanza anatakiwa avae vizuri. Na pili, mwanaume ni mtu ambao ana matamanio ya kufanya vitu vikubwa. Ina maana mwanaume anatakiwa awe na matamanio ya kufanya vitu vikubwa kila siku. Tatu, mwanaume ni mtu ambao anatakiwa atafute pesa kwa njia yoyote ile. Ina maana mimi nina haja ya pesa, natakiwa nitafute kwa njia yoyote. Sasa nikisema kwamba nimejiajiri, ina maana ni njia ile ile ya kwamba natafuta hela kwenye njia yoyote au na yale matamanio ya vitu vikubwa siku yoyote au muda wowote. Hivyo kikubwa ni kwamba mamodo wapo wengi ndio, na mimi wewe ni modo lakini umejiajiri sawa, mimi ni modo na nimejiajiri, na kuna wengine ndio
Hawajajiajiri?
sawa, lakini unajua mtu anaweza kawa ni modo akafanya vitu na asipromote kwa watu kwamba anafanya. Huyo mtu ni vigumu kujua kwamba amejiajiri. Lakini mimi ni modo na nimejiajiri na nimepromote, ndio maana mlijua kwamba huyu mtu anafanya. Sasa naweza nikashauri wale ambao hawana nia au walikuwa bado hawajakuwa na mawazo ya kusema kwamba wanaweza wakafanya, waangalie kwamba kuna leo na kesho. Kesho inaweza ikawa ni hivi, unaweza ukawa na haja ya kitu fulani ukaponea sehemu fulani hivyo. Na wale ambao wanafanya labda lakini hawajaweka public kwa watu kwamba wanafanya, wajitahidi kufanya ili watu wajue kwamba wanafanya, iwe sababu au iwe nguzo kwa jamii kwamba tunaweza tukafanya kitu fulani, naweza nikawa na haja ya kitu fulani nikamtembelea fulani hivyo.
Okay. Unaongea vizuri. So Job Business, wewe ni mtu mkubwa sana. Tunazoea sana watu wakubwa kama nyie mnakuwa mna azi zenu, mnajigawa wenyewe kwamba hii ndo azi yangu. Lakini tunashangaa una duka la vizao vya kike hivi hapa. Tukiangalia kwa kawaida kawaida tu kwa haraka haraka hapa, haiwezi kukugharimu hata tuseme 500,000, haiwezi kukugharimu hiyo hela. Lakini kuna mwingine anasema kwamba mi nina hela, mi ni mtu mkubwa na nina hela 500,000, hiyo 500,000 hainifai. Ubora mi mtu kama mimi nikaanza na milioni. Huyo mwingine unamshauri nini? Huyo ambaye anajiona yeye ni gwiji kabisa, anasema biashara ya kufungua mgawa, mtu kama mimi mgawa wa chapati na maharage, siwezi. Ile hela yeye anaitembeza hivi vingine, bora ile hela ikapotea kuliko kufungua mgawa. Unawashauri nini hao wengine?
Unajua ukitaka uanze kitu anza na pesa ndogo ili ufike kwenye pesa nyingi au kubwa. Kwa nini niseme hivyo? Unajua vizaa vya pesa ndogo ndogo ndio vinatembeaga sana kuliko vizaa vya pesa nyingi sana.
Ndiyo.
Juzi juzi hapa kina Diamond Wasafi TV walipromoti Wasafi Soap. Sawa? Kuna Diamond Karanga. Zile Diamond Karanga kama sikosei ni 300 au 500. Ina maana biashara vidogo ndio vinatembeaga sana zaidi ya biashara vingi. Sasa mtu akiwa ana 500,000 kwamba hii 500,000 ni ndogo au 300,000 au 200,000 au 100,000 ni ndogo, siwezi nikaanzia hapa mpaka nipate milioni ndo nitaanza.
Fungua duka la nguo.
Inakuwa ni vigumu huyo mtu kuanza. Ataishia kufeli kila siku.
Kwa hiyo namshauri
Naweza nikamshauri kwamba hata awe na 10,000, 20,000, 50,000 na ana malengo ya kufanya kitu, aanze kidogo kidogo, ajitahidi kufanya. Mimi nitaanza hapa ili kesho niwe hapa. Ina maana hata awe na 5,000 na ile 5,000 inamruhusu yeye aende kuchukua ule mzigo wake alete, aanze kuanzia leo. Yeah.
hii biashara umeirizia kabisa, au ulikuwa na mawazo ya kusema labda nifungue duka la viatu vya kimoja 100,000, kingine cha 50,000, 70,000, lakini ikawa ni hivyo, ukaona acha nianzie hapa ili kesho nitafika kwenye hiyo duka, au vipi?
Ina maana mimi plan yangu ni kwamba hivi biashara ambavyo nimevianzisha hapa nyumbani, kila mtu ajue kwamba vinakuaga ni kwa Job Business. Ina maana hata mtu awe anaishi all through, awe anaishi wapi zone ya 14 kule, lakini ajue kwamba hivi biashara au hiki kitu ambacho nakitafuta naweza nikakipata kwa Job tu, au anaweza kukutana na mtu yoyote njiani akamwambia hapana, kama unatafuta vizaa fulani nenda kwa Job utavipata. Lakini sio kwamba nifungue leo hapa Kesho ndo ukute nimetoa vyote, nimejaza nguo humu ndani au viatu. Hapana, sio plani zangu hizo. Wenye nguo zao wapo, wenye viatu vyao wapo. Nikiwa na haja ya kiatu mimi au nguo nitakwenda kwa mtu mwingine. Na ule mtu akiwa na haja ya mke wake apendeze au yeye mwenyewe anakuja hapa. Ndio.
Kuna mtu anaweza akafanya hiyo biashara, akaanza leo na supu, kesho akabadili akawa anauza pale wali. Kwa hiyo wao wengine unawashauri nini?
Unajua kila kitu ni kuplan. Mtu anaweza akaplani kwamba mimi hapa nitaanza na karanga. Lakini mimi plani yangu ni kuuza ubuyu. Leo anaanza na karanga, baada ya mwaka mmoja unaona ashabadilisha, ashakuwa kwenye ubuyu. Ni kufuatana na biashara vyake vinavyoendelea, na mpaka mtu aanze na karanga alafu kesho aweke ubuyu, ina maana kuna hatua ameipiga tayari. Sasa hatua yangu mimi ni kwamba ina maana hata nipate leo au kesho utakuta bidhaa ni hivi hivi. Ina maana nitakuwa naleta material mpya alafu naongeza bidhaa viwe vingi ili ukifika hapa kila rangi ambayo utakuwa unaitaka utoke nayo.
Mawazo mazuri, uko vizuri. So Job Business ameamua kujiajiri kwa hivyo. Kwa hiyo baadhi ya watu wanakuwa na yale mawazo ya kusema kwamba hataweza. Kwanza ni mtu ambaye kukaa chini sana hawezi, ni mtu ambaye kila muda anatamani afike kwa fulani, anatamani awe na kikao na fulani, anatamani aingie location. Kwa swala hilo hataweza tu, hatafika mbali. Labda aajiri mtu. Wewe unatuambia nini kuhusu hilo swala?
Kuajiri mtu sasa hivi ni vigumu kwa sababu sijajipata. Nikijipata ndo nitawaza mawazo mengine. Na kwamba Job Business hawezi akashinda hivi. Mmefika hapa leo mmenikuta niko hapa. Ina maana mimi nitakuwa ni mtu wa hapa. Kama kuna vitu vingine vya kufanya basi nitaacha mtu hapa, naenda kufanya vitu vyangu, na mke wangu yuko hapa. Mke wangu ipo, atabaki hata hapa, au mteja mwingine atafika atamkuta yuko hapa. Na mimi naenda kufanya mambo yangu. Sio kwamba nitakuwa nashinda hapa kuanzia asubuhi mpaka jioni nikashindwa kwenda kupiga hata picha huko kwa sababu nashinda.
Ndio maana walisema hutaweza.
No, hapana. Kuna muda kwamba ukifika hapo utanikuta. Kuna muda kwamba ukifika hapo huwezi nikuta, utakuta mtu mwingine. Hiyo ni lazima. Hiyo ni lazima utakuta mtu mwingine.
Kwa hiyo wasio na wasi kwamba utaweza, utaweza tu kwa sababu umeshajipanga, si una mke, umejipanga toka mapema tu. So Job Business kama Job Business ni kijana ambaye labda uko tofauti na vijana wengine, maana tunawaona wengi hapa kambini wanapata hela lakini hawawezi kufanya kitu kama na hiki, na pengine labda wanawaza, na kama ulivyosema hapo awali, wanawaza lakini wakashindwa kufanya, au wanafanya ila hawajapromote. So una lipi la kuambia vijana ambao wanapata hela alafu wanashindwa kuifanyia ile hela kitu cha maana?
Unajua sisi ni watoto ambao tumekomalia kwenye maisha ya kimaskini sana. Ina maana mlo mara hiyo mara moja, tena mnakula saa 5 usiku. Ina maana bahati tu ni ile kwamba hatulali njaa. Yangeni hatulali njaa lakini tunakula. Ina maana unashinda njaa, unakula saa 5 usiku. Saa 4 unalala, kesho tena hivyo hivyo. Sasa ni lazima tutafute hizo hela. Ni lazima tujiajiri. Ina maana ni kitu ambacho kinakulazimu wewe ufanye. Wale ambao wanapata hizo pesa lakini hawajajiajiri au wanapata wanaziharibu kwenye njia zingine tofauti, siwezi nikawalaumu, labda anapata zaidi yangu mimi.
Ndio.
Labda anapata zaidi, ina maana hana muda wa kujiajiri. Anajua kwamba muda wote mimi pesa nitaiingiza, muda wote nitakuwa nayo, muda wote hivyo. Ina maana hawazi, ina maana hana nini. Sasa huyo hapo ni vigumu kusema kwamba mimi ni mshauri, oh ndugu zangu jiajiri na nini. No, inakuwa ni vigumu kwa sababu yeye hana plani za kujiajiri. Lakini sisi watu ambao tumekomalia kwenye maisha ya kimaskini sana, inatakiwa tupambane sana. Ina maana inatakiwa tupambane sana ili kesho tuangalie kwamba je, yale maisha ambayo tuliyakomalia sisi, ambao baba zetu walituzaa sisi, je, tunaweza tukayabadilisha sisi? Sisi ni watu ambao hatuna urithi kutoka kwa baba au mama. Ina maana baba na mama wenyewe tena wananitegemea mimi. Sasa inatakiwa mimi nipambane sana ili mwanangu mimi kesho asikuje kuishi kwenye maisha magumu ambayo mimi niliyapitia. Yeah.
Hongera sana, uko vizuri sana. Yaani tu kusema, yani kusema kweli Job Business big up sana. Una mawazo ya tofauti sana na vijana wengine. Vijana wengi hapa kambini tunakuwa tunapata hela lakini hatuwazi. Na pengine labda tulipitia hayo maisha magumu ya tunalala, yani tunashinda kwenye kifungo ambacho labda hakina mahitaji. Pengine tunalala njaa.
Lakini kwa hivyo tumeshakuwa tunazipata na tukizipata zinaisha kwenye chapati, kwenye nyama za nguruwe, inakuwa hatuna akili za kufanya hiyo hela kazi. Na Job Business kama ulivyosema kwamba hauwezi kumshauri, kwa maana kumshauri inatokana na akili zake mwenyewe. Kama alishawahi kuwaza kufanya biashara ataifanyia ile hela biashara, na kama hajawahi kufanya biashara itakuwa ni vigumu yeye kumshauri na akashaurika. Lakini ni vizuri sana wewe kama kijana ungekuwa na jambo la kuambia vijana wenzako ili kuwainua, kuwatoa hapo walipo, kuwapeleka kwenye hatua nyingine. Ushauri unafaa.
Naweza nikashauri vijana wenzangu kwamba tupambane. Kuna leo na kesho. Unaweza ukapata leo ukakosa kesho, unaweza ukakosa leo ukapata kesho. Maisha ni hatua.
Ndio.
Kikubwa ni kwamba kama kuna sehemu ambao anaweza akajiajiri, ajiajiri. Mwanaume ni kupambana.
Ndio.
Mwanaume ni kujiajiri. Mwanaume ni mtu ambao anatakiwa kuheshimiwa. Sasa ukiona wewe ni mwanaume lakini hivyo vipengele hauna, ujue kwamba kuna sehemu ambayo haipo sawa, unatakiwa uirekebishe ili kesho ufanye vizuri. Kikubwa ni kwamba tujiajiri, tujiajiri, si ni wanaume, tujiajiri, tupambane. Tupambane ili kesho uajiri watu wengine. Unaweza ukaanza leo wewe ukajiajiri, kesho ukamwajiri mtu kufuatana na hatua ambayo unaifanya au hatua ambayo unaipiga. Kikubwa ni kwamba naweza nikashauri wanaume wenzangu tujiajiri. Mwanaume mpaka mtu aitwe mwanaume kwanza uwe na pesa. Pili, mwanaume ni kujisimamia, ina maana msimamo. Mimi nimesema hivi, mwaka kesho ni lazima nifanye kitu fulani. Ina maana hata upitie changamoto za aina gani, kwanza hakikisha umefanya.
Pale pale.
Shida inakuwa ni kwamba sisi sio kwamba wanaume wote tunashindwa kujiajiri, hapana. Labda tunakuwa tuna mawazo ya kujiajiri. Shida inakuja ni kwamba unajua sisi na wenzetu wazungu huko kidogo kuna utofauti. Mzungu akisema kwamba nitafanya kitu mwaka kesho au nitafanya kitu leo, nyuma yake anakuwa ana backup ya babu, bibi, baba, mama, shangazi na uncle. Wapo nyuma yake tu. Wanamsupport mtu huyo mmoja. Sasa huyo mtu ni rahisi sana kupiga hatua kesho.
Ndio.
Lakini sisi ukisema kwamba mimi kesho nitafanya hivi, unapambana mwenyewe mwanzo mpaka mwisho.
Hadi mwisho.
Sasa hapo inakuwa kidogo ni vigumu kufanikisha mpaka upambane sana. Kikubwa ni kwamba tupambane. Mtu akiwa anapambana, ukose usikose, kuna kwa ile nusu nusu ambayo unakuwa unaipata kufuatana, unavuja jasho, unapambana mwenyewe. Kumbe ni kwamba Mungu atasaidia, ata bless ukipambana. Mungu naye ataona ndio huyu mtu anapambana, acha ni bless hapa ili kesho afanye vitu vizuri zaidi ya hapa. Hivyo.
Okay, mtazamaji wa Mastaz TV, tulikuwa na Job Business na kizani mlimsikia alivyosema. Anataka kuhimiza vijana ambao labda tumebweteka, tumejisahau tulipotoka, tupambane. Alishatoa sifa za mwanaume, mwanaume ni kupambana. Usipopambana kakaangu, tutakuchukulia hivyo hivyo mtaani. Mwanaume akitaka kuheshimika uwe na hela. Ukitaka mwanamke akusifu sana, kusema kwamba mimi nina mme au mimi na kakaangu, lazima ujisimamie, uwe na msimamo, uwe na hela na mambo mengine. Wewe unayofanya ukipata 100,000 unaimaliza yote kwa doda ni za 100,000. Achana nayo mambo. Huku unakuwa huna simu, hauna protector hata ya simu, simu yako imechakaa, lakini unavaa vitu vya gharama. Sawa, ni vizuri, lakini unakuwa unaumia mwenyewe bila kujua. Nikusihi tu uambatane nasi katika vipindi vitakavyokuja na vilivyoendelea utaviona kwenye Mastaz TV ukisubscribe na kulike mambo yetu. Asante.